Ili swala la mimi kuja kutoboa, kuna watu wameshtuka, lakini kuna watu wanaojua hawajashtuka, lakini watu wamepanic kirejea kwa sababu ni wivu tu. Ni wivu tu.
Ni Mr. Countdown Millard Ayo na mtu wangu wa nguvu, brother from another mother, Damian.
Yes sir, niambie bro.
Damian Sol, bwana uko fresh?
Ah, niko poa kaka.
Mambo yanaenda kabisa.
Ah, mizuka sana.
Mkali wa hizi kazi.
Nimefurahi kukuona mwanangu.
Bana, mimi pia ndugu yangu, karibu sana kwenye On Air with Millard Ayo.
Yeah. Thank you kaka. Yeah.
Na sasa hivi una ngoma mpya inaitwa Fire Fire.
Yes sir.
Ni ngoma yako ya ngapi sasa hivi?
Hii itakuhesabu itakuwa, lakini inaweza kaa hata ni ngoma hata ya 10, kitu kama hicho, inaweza kuwa ya 10 au na zaidi pengine. Sidhani kama ni ya 10, lakini inaweza kuwa ni ya huko zaidi.
Inaweza kawa inatembelea huko. Na nimeona sasa hivi umeswitch kidogo. Hii ni ngoma ya mimi, ngoma ya kama sio, yani sio ngoma ya kwanza.
Yes.
Kuna ngoma nyingine ushatanguliza ya umechangamka kidogo. Zamani ulikuwa uko slow kidogo na nini. Ni kitu gani umefanya ubadilishe kidogo?
Yeah. Nimebadilika pia kutokana na kama hivyo una kukua, manake kuna vitu unakubaliana navyo, kuna vitu ulikuwa umevizoea kuvishikilia mwenyewe ukiviaminia kwamba ye hivi ndio hivi. Lakini baada ya kutembea, kukutana na watu, kuna vitu vingine unajifunza bila kuambiwa. Unaona vinavyofanyika, then unasema okay, sasa hivi nafikiri na mimi nikirudi nyumbani lazima nifanye homework yangu kidogo, kwa sababu vinawezekana, kwa sababu ndio biashara au ndio kazi uliyochagua kuifanya, na ndio kazi ambayo inakufanya uwe comfortable ukiwa unaifanya, wala hauhitaji kushikiwa fimbo au kuambiwa fanya hichi, unafanya kwa mapenzi yako mwenyewe. Kwa hiyo nikawa nafanya tu homework yangu na hata Fire Fire imetokea na project kadhaa nyingi ambazo zipo kwenye up tempo, lakini mimi pia nimeona ni wakati wa mimi kuwa na kwenye playlist yangu unakuwa na slow songs lakini na up tempo song ambayo watu wanaweza kudance, kwa sababu sisi wa Afrika, yeah, na watu wanapenda kudance.
Okay. Unadhani wabongo kwenye kuchelewa kuelewa ngoma zako, unadhani wewe uko mbele ya wakati sana ngoma zako za slow?
Nafikiri niko mbele ya wakati sana. Na uona wakati unavyozidi kusogea, watu wanavyozidi kukuelewa kuliko mwanzo ilivyokuwa. Kuna wengine kama namkumbuka Jimmy Kabwe ni mmoja wa mabro ambao walikuwa wakitamkaga vitu fulani huko nyuma wakati naanza safari yangu. Akasema you are 10 years ahead of these people, but they will understand you one day. Yani siku moja watakuelewa, lakini wewe uko tena 10 years ahead, yani miaka 10, uko miaka 10 mbele ya watu. Na nimeangalia kama kuna nyimbo nimefanya kama kuna matata sasa hivi imepita muda mrefu, lakini ukipiga leo kuna kizazi kingine ambacho sasa hizi, kwa sababu miaka hii ambayo natoa kulikuwa kuna crunk labda wala trap, lakini unaweza kukuta labda misingi ya hiyo hakuna matata sasa hivi leo unaweza ukaitupa kwenye aina zote hizo. Kwa hiyo mziki unaenda unakuwa, watu wanabadilika, watu wanaanza kuwa expose. Zamani watu walikuwa hawana access za kuzunguka duniani kuangalia, kwa hiyo wanakuwa hawana varieties. Kwa hiyo mtu kama kila siku anakula ugali maharage, hajui mashed potatoes labda zina utamu gani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ameenda kuwa amekuwa exposed, anakuja kujaribu test nyingine, anaona okay, ndo anafika na kumbe udogo alikuwa anafanya kitu sahihi, lakini mwanzo alikuwa hakuna reference, kwa hiyo anashindwa kuelewa unafanya kitu gani.
Okay. Na kuna picha moja ulipost kwenye Instagram yako.
Yeah. Yeah.
Naona umevaa, ulikuwa umetoboa pua hapa na hapa.
Yeah. Yeah.
Umevaa hereni.
Yeah.
Naona kuna baadhi ya comment ambazo sio nzuri.
Yeah.
Umefanya hivyo kwa makusudi ama?
Mimi bwana nikwambie kweli kaka, mi napenda fashion tangu mdogo. Waliosoma na mimi sekondari wananijua. Yaani mambo ya kuvaa vaa heleni haya ni vile tu ambavyo nilivyokuja kwenye industry, nimetoka kanisani na kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa labda nimejazwa navyo kwa katika kile kipindi cha katikati, na unajua umetoka umepoteza wazazi, you have to be, sometime hata humble by pretending, ili mambo yako ya yani usome ramani yako vizuri. So lakini tangu nilipozaliwa na wazazi wangu walipata kujua hilo, kama mamangu alijua. So Kabla tujaweza kutoboa tukaoneka eleni za smack na tunang'aa na mtu unajua kama ametoboa. Kwa mimi ni mtu nilikuwa napenda fashion kwa sababu ya mazingira nilipozaliwa na kukua na miaka hiyo ambayo nimekua. Kwa hiyo nilikuwa influenced na vitu vingi, lakini mimi binafsi nilipenda. Kwa hiyo ili swala la mimi kuja kutoboa, kuna watu wameshtuka, lakini kuna watu wanaojua hawajashtuka. Sema huyu dogo ni Mnyamwezi tu, anapenda ya mambo. Ni kama mtu anavyopenda. Unajua kama zamani huko, unaona ulivyovaa kofia, ukivaa kama hivyo sasa, huyu jamaa bana labda ni muuni au check bob fulani, lakini ni mtu ambavyo anapenda katika staili yake ya maisha. Na katika swala la kutoboa katika Fire Fire, nimeassume tu, fikiria kama msanii Denzel au mtu fulani, unaingia kwenye movie fulani kama as an artist, umepewa character kwamba wewe utacheza hapa kama mtu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unacheza kama mtu fulani kwa wakati huo haimaanishi kama wewe ndio jambazi kubwa. Lakini katika kipindi cha Fire Fire mimi nimeona tu, nimemkumbuka Papa Wemba. Unaona, ni mmoja wa wazee walioni inspire tangu mdogo, na kuwa naona ni mtu ambaye anavaa vitu ambavyo vina, na sasa hivi niko katika sehemu ambayo niko huru, siko kwa wazazi wangu, naishi kwangu na familia yangu, napata kipato changu. Sasa ni wakati ambao sio mpaka ufe unafikiria tu kama ningefanya hichi, nasema this is my na mimi time ambayo naweza nika apply vitu vyote ninavyovipenda. Kama nataka kula kuku basi niache nile kuku. Kama nataka kutoboa hapa niache nitoboe ni furahi. Lakini hiyo ni kwa sababu tu ya ni sanaa na mimi napenda fashion. Yeah.
Okay. So masikio ulitoboa siku nyingi.
Muda mrefu sana.
Yeah, na hapa na kwenye
Hapa nilitoboa miaka kadhaa iliyopita, kama miwili nadhani iliyopita, kama kitu kama hicho ya.
Na pua ulitoboa?
Hapana. Hapana.
Hiyo uliegesha tu ile.
Yeah, unachomeka tu. Lakini watu wamepanic kirejea kwa sababu pengine kingine nachoona watu wanaogopa sana mabadiliko. Jamii yetu iliyotuzunguka. Vitu chochote kikibadilika, lakini sisi tuna portray mambo either yatakuja kutokea au ambayo yapo katika kizazi cha sasa na kijacho. Na hivi vitu vya kutoboa ni culture ambayo kwa namna moja au nyingine unaoji pia kabla hujatoboa. Sisi wa Afrika tuna culture hii za kutoboa toboa sana tu. Kwa maana hapa Tanzania kuna culture, kuna makabila mengi wanaume wanatoboa. Kwa hiyo sio kitu cha kushtusha sana watu, lakini vitu pia vilikuwepo. Kwa wengine labda wamekuwa katika mazingira tofauti. Mimi nimekuwa katika mitaa ambayo nimeona mabraza zangu wametoboa. Ilikuwa ni shida, lakini sasa hivi sio tena shida. Unaona, kwa yeah.
Okay. So hivi ulivyotoboa, kwa sababu kuna wengine wanachora tattoo kwa maana, kuna wengine wanatoboa kwa maana, wanasema wanatoboa kwa maana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe una reason behind ukiachia fashion
Yeah, na reason behind.
ambazo ni
Mbali na fashion, mi mama yangu hakuwahi kutoboa masikio.
mamako.
Hakuwahi kutoboa masikio. Na alikuwa binti mama mrembo kabisa. Na mi nilikuwa na bond kubwa sana na mama yangu. Kwa hiyo wakati mwingine naweza nikafanya vitu just for remembrance. Unajua maamuzi tunafanya kwamba imagine if my mom could have this. Lakini alishindwa kutoboa labda kwa sababu ya imani fulani. Alipotoka alihisi kama ukitoboa itakuwa hivi na hivi, labda imani za kidini fulani. Lakini mtu ni mtu huru, anaweza kufanya kitu ambacho anakipenda kwa wakati. Unaona, yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni kama remembrance tu, namkumbuka na picha nyingi zinakuja, namkumbuka labda mamangu. Naamua kumwenzi kwa kufanya tu vitu fulani tofauti ambavyo, yeah. Na yeye pia aliwahi kuniona siku moja na hereni huko nyuma. You know, hakuwa anapenda sana mambo, lakini aliniambia umependeza, looking good. So mbali na fashion ni vitu ambavyo vingine unafanya kwa vya ndani sana kumkumbuka mtu fulani au kuwa na imagination tofauti tofauti.
Okay. Kwa hiyo hii uliotoboa jichoni ni kwa sababu ya kumkumbuka mama.
Hapana. Hii ni kwa ajili ya fashion tu.
Okay, ipi kwa sababu ya kumkumbuka mama?
Hizi earrings zote unazoziona kwa ajili ya kumkumbuka yao.
Okay. Na ile ya pua?
Mzee, hiyo ni fashion tu.
Hiyo ni fashion.
Eh bana.
Nilipenda kwa sababu na hiyo yote nimefanya kwenye Fire Fire, watu wanatakiwa wajue.
Okay.
Ni kwa sababu Fire Fire nyimbo yenyewe imebeba maudhui hayo. Na ukiangalia hata mapigo niliyotumia mle ndani, nimetumia fusion ya Sindimba, Afro Soul, lakini kuna Sindimba type. Na Wamakonde ni watu ambao wanatoboa kwenye mapua, I mean, sehemu na unajua. Kwa hiyo na pia niseme kwamba wakati mimi nakuwa nilikuwa inspired pia na traditional music ambao by that time Wamakonde ni watu ambao walikuwa wengi Sinza wakidumisha mila na Wamasai. Yani kwamba unawakuta kila baada ya wiki labda mzee fulani ambaye alikuwa anamfahamu, let's say mzee Korokocho, anaitisha labda ndugu zake wanacheza ngoma pale na vitu kama hivyo. So ni culture ambayo mimi nimekuwa nikiona tangu mtoto na mimi niliipenda, lakini nilikuwa nasubiri tu wakati ukifika nitafanya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama kuapply katika Fire Fire nilitaka niuze hiyo image ya fashion, Afrofusion, uingiliano wa hizi culture zetu.
Okay.
Yeah.
Na ukikutana na comments kama hizo ambazo zinapingana na maamuzi yako ya kutoboa labda jicho la pua na nini, zinakudisturb?
Kwa kweli mimi hazini disturb kwa sababu najijua mimi ni nani. Unajua kikubwa ukishajijua wewe ni nani. Kwa hiyo mtu akikwambia kitu ambacho sio wewe, alijiongelea Fid Q, nadhani watu wangerudi kusikiliza hata hizi baadhi ya ngoma zetu. Fid Q aliongea kwenye ile nyimbo na Saida Karoli, inaitwa nini ile? Kiberiti.
Kiberiti ya.
Kiberiti. Na watu wangeenda kusikiza Kiberiti pia wangepata darasa la bure, kwa sababu nadhani Fid Q amesimama pia kama mwanazuoni. Na dunia inavyozidi kwenda vitu vingi vinabadilika. Unaweza ukashangaa like Damian hivi, lakini ukapata mwanao naye akawa labda kaenda kazunguka duniani au kapata chochote, kawa inspired na kitu chochote akarudi nacho nyumbani. Sio kitu kibaya kama huyo mtu hafanyi ubaya katika jamii yake. Mbali na hizi hereni zote, lakini mi ni mtu ambaye ni mfano mzuri wa kuigwa katika jamii yangu, katika watu wanaonizunguka kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Ni utu wema ndio kitu kinachotakikana, sio ili frame la nje, kwa sababu at the end of the day unaweza ukavaa vitu vyovyote vile unavyoweza kuvaa, lakini kama utu wako pia sio poa katika watu ambao wamekuzunguka, sio kitu kizuri. Kwa hiyo hata kuvaa kwako, kuendesha kwako gari zuri, kuvaa kwako vizuri, moka yako vizuri, suti yako inakuwa haina maana kama watu wako au watu wanaokuzunguka wanasafa kupitia hii hali yako.
Okay. Okay.
Yeah.
Na so sio kwamba ni wakikasirika au mashabiki wako wakionekana wamekwazika, sio kwamba itakufanya wewe usimame kufanya hivyo.
Hapana. Alafu mwingine nimekuja kugundua ni wivu tu. Ni wivu tu. Yaani kuna machekibobu hawapendi kuzidiwa, na unawakuta wanaokuja pale ukiwaangalia ni watu ambao wanatamani pengine wangekuwa kama wewe.
Mwanao akija akipiga hereni kama hivyo nini, hauna noma?
Mimi sina noma, as long as sina tatizo kabisa, as long as ataishi katika ndoto zake na atajali utu kwa watu wake na watu wanaomzunguka.
Mwanao wa kiume. Okay. Okay. Sawa.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea before, ukaniambia gitaa ambalo unalo uliachiwa na Mbalamwezi.
Yeah.
Ni story nzuri sana, tuambie mbele ya kamera.
Gitaa hili bwana, ukimwangalia Mbalamwezi kwenye clip zake za nyuma sana, kwa wanaomjua Mbalamwezi, ili gitaa utaliona amelishika akiimba nyimbo moja ya Kaumba.
Rest in peace Mbalamwezi. Mbalamwezi kama umfahamu ni msanii wa The Mafik.
Rest in peace.
Rest in peace. Noma sana.
Noma kabisa bro. Kwa hiyo bana, mimi Mbalamwezi alikuwa mdogo wangu, nilikuwa namkubali sana, namkubali kipaji chake, mtu fulani mcheshi, mtu fulani ana matani sana. Kwanza nilimwambia wewe katika mziki wako unachelewa, unatakiwa ufanye stand up comedy na mziki, kwa sababu Mbalamwezi alikuwa anaweza kuja na story ya kawaida tu, lakini akidhamiria kabisa kukuvunja mbavu zako, na inakuwa very short brief, na unakuja kugundua ni vitu ambavyo unakuta alikuwa anavifikiri tu, Sio kama vimetokea, unaona.
Mm.
Au akikupigia story ya kwao ni kitu fulani cha kuchekesha. Kwa hiyo mimi ni connect naye katika jinsi ya ajabu ambapo tulipendana kama ma brothers, unajua, tukasaidiana kwenye mambo mengi, tukashikana mkono pale ambapo panatakiwa kushika mkono.
Mm. Mm.
Niseme tu hata The Mafik kuja The Mafik, mimi nilipata fursa ya kukutana na King Solomon before kwenye kupitia kazi zangu za mziki nikiwa na perform pale Next Door.
Mhm.
Miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa kuperform katika ile club ilikuwa ni Ben Pol, mimi na Barnaba, kwa sababu ya nature yetu ya kupiga live music and Ruby.
Mm.
Kwa hiyo ilipotokea kwamba mzee anakuja na wazo anataka kufungua band, mimi ni miongoni mwa vijana ambao nilipata kibali tu machoni kwa mzee, akaambia Damian, nataka kufanya hichi na hichi, lakini nadhani tunahitaji vipaji, na wewe kama mtu mwenye vipaji unaweza ukajua vipaji vilipo.
Mm.
Na kipindi hicho mdogo wangu alikuwa akinifuata sana, yo bro bana, life huko ni noma, hatari kabisa, hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nikamwambia usijali. Ilipotokea nafasi nikampigia simu, nikamshika mwenyewe kwa mkono, nikamwambia let's go together. Nikamtambulisha, nikamwambia huyu hakuna katika madogo sijui, lakini huyu dogo ni noma sana. Kwa hiyo kama mnaweza kufanya lolote, mimi uwezo wangu umefikia hapa. Lakini nikamkabidhi kwa Helen, na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya Helen Kazimoto, aliweza kuishi naye na pia management nzima ya Next Door, na safari yake ya career yake ya mziki kama ikawa imeanza upya. Lakini ametokea mbali, ametokea mkubwa na wanaye, wengine wanamjua tangu huko, na mimi nilifahamiana naye tangu huko, lakini nilipata bahati ya kufahamiana nao wale wote ile group kabla hajatoa ngoma.
Mm. Mm.
Nikiongelea wote wakina Mbosso, kina Mbalamwezi, Slay by that time alikuwa tayari ana nyimbo yeye kama Slay, but sio kama group.
Mm. Mm.
Kwa hiyo to cut the long story short, bond yetu iliiva, ilikuwa kubwa mpaka kuna siku akaniambia, bro, na gita langu fulani la maruni, ilo gita lako kali, mimi nalipenda sana.
Mm.
Kama unalipenda hili?
Mm.
Nikamwambia gita la Ulaya hili limetoka Marekani. Akaambia, hey bro, mimi nalipenda. Lakini alikuwa humble, sikuwa najua ana gitaa zuri kama hilo.
Mm.
Yaani lile gitaa lake ni zuri, alikuwa sijui kama alikuwa anajua kama gitaa lake ilikuwa.
Mm.
Baadaye nikamwambia poa, kama mimi nitakupa la kwangu, lakini mimi nilikuwa naomba nikupe la kwangu, la kwako, afu kuna hela fulani niongezee.
Mm.
Nikamwambia poa. Nilivyoenda kwa sababu nilikuwa nikienda kwake nikapata nafasi kulichezea, nikaona ni gitaa. Akamwambia bana, ile gitaa na mimi nilitoaga Europe, nililetewa kutoka Europe. So tuka exchange magitaa, nikampa la kwangu na mimi nikapata hili hapa.
Mm.
Na mimi sibadilishanagi, sijawahi kubadilishana na gitaa na mtu, wala sibadilishi, wala yani sibadilishanagi vitu. Most of the time either nakupa, that's it.
Mm.
Lakini ndo aliniachia hilo gitaa, na kusema kweli ni gitaa ambayo ni nzuri. Nimeingia hapo umelisifia, lina tone nzuri na vitu kama hivyo, lakini imenifanya nimkumbuke zaidi.
Noma sana. Mm.
Mbali na yote tumekuwa tukiachana, tuko na tabia, labda nikiwa na kitu kizuri, labda kuna kipindi kwa na pete nzuri sana ya silver, au yeye akiwa na kitu akienda labda ya South Africa, labda ameenda kushoot video amerudi, atakuja bro, ananiletea kitu fulani, na mimi natoa vile vitu ninavyovipenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Siwezi kutaja kila kitu, lakini nilikuwa natoa ile kama kumbukumbu, sijui nini Mungu alikuwa anajua kitatokea.
Yeah. Mm.
Lakini imagine leo naweza kuweka vitu kwenye meza kwamba hichi chambala, hichi chambala, hichi chambala. So ilikuwa ni kitu kizuri sana, akaniachia memory nzuri, na mimi nadhani nitaendeleza hichi.
Mm. Sasa bana, rest in peace Mbalamwezi.
Rest in peace yo.
Bana Damian, nakushukuru sana kwa time yako my brother.
Asante sana bro, nashukuru sana bana, umetisha pia.
Umetisha mzee. Nashukuru sana bana.
Nashukuru sana kwa time yako chief.
Namna noma mwana.
Asante sana.